Msanii mpya wa KINGS MUSIC Vanillah, ambaye ametambulishwa mwaka jana, amemtupia lawama Diamond Platnumz kwa kukopi melody pamoja na beat ya wimbo wake ambao unaitwa Chizi kutoka kwenye EP yake ambayo alitoka nayo wakati anatambulishwa inayoitwa Listen to Me. Na wimbo huu ambao Vanillah anamlalamikia Diamond kwamba kakopi melody pamoja na beat ni wimbo namba 3 kwenye hii EP yake. Sasa kabla sijakusomea kile ambacho Vanillah amekiandika, nataka usikilize hapa kidogo tu wimbo huu wa Chizi, lakini pia nitakuchezea wimbo wa Yatapita kwake Diamond Platnumz, and then na wewe pia utakuwa na la kusema. Hii hapa unayosikiliza ni Chizi ya kwake Vanillah. Well, na hii hapa ni Yatapita kwake Diamond Platnumz. So kwa mambo ya copyright inaweza kuleta shida kidogo, lakini ukitaka kuendelea kuzisikiliza zaidi unaweza kwenda kuzilinganisha mwenyewe kwa sababu nyimbo zote zipo na tayari zimekwisha toka. Sasa Vanillah kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story ameandika, sio mbaya lakini kucopy beat na melody inaonyesha jinsi gani hii nyimbo unaipenda sana kaka Asake. Asante. #Chizi on repeat, #Spana. So ameandika hivyo akimaddress Diamond Platnumz kama Asake. Well, sijui labda kwa sababu unajua haya mambo tena ya pande hizi mbili, kwa kuwa tunafahamu Ali Kiba na Diamond Platnumz ni watu ambao hawaivi. Kwa hiyo hizi pande mbili Kings na WCB hawawezi kuwa marafiki hata kidogo. Na ndio maana hata hapa Vanillah anamuaddress Diamond sio kwa jina lake, anamuita jina la Asake, jina ambalo limekuwa kama kejeli kwa Diamond kwa sababu lilianza pale ambapo Diamond alishutumiwa kukopi kipande cha wimbo wa Asake, lakini pia Harmonize, unakumbuka mwaka jana kwenye ile Champion Remix alimuaddress Diamond hivyo hivyo kama Asake. Kwa hiyo mtu anapotaja jina hili ni kama kejeli hivi, na ndio maana tena hapa Vanillah analitumia jina hili akisema kaka Asake, na anamshutumu ama anamlaumu Diamond Platnumz kwamba amekopi beat na melody ya wimbo wake ambao unaitwa Chizi kwenye Listen EP, na akavitumia hivi vyote kwenye wimbo wake mpya Yatapita. Una nafasi ya kuniambia unadhani kweli Vanillah anachokisema kina uhalisia, ni kweli zinafanana ama kwako ikoje? Hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.